Swaumu zetu, swaumu zetu, swaumu zetu, swaumu zetu.
Hebu nisomee juzu amma.
Hebu mwache mtoto wa watu, usimbuguzi buguzi. Mwache kama alivyo. Haya, vipi utaratibu wa kufuturu mmeshaandaa?
Piga ngoma utaratibu wa futari unauliza mimi? Mimi ndo mpishi.
Wewe si nimekuacha hapa.
Sawa, wanafanya utaratibu kama siku zote.
Aha, huko huko one kama kawaida. Haya jamani. Ah, twendeni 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 Waislamu wenzangu. Bwana Sharifu. Twende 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 twende.
Nani Tareshi?
Naam. Msubirini dakika moja.
Haya haya, umekitoa wapi kikundi hichi?
Kikundi kile cha ibada kile.
Ni watu wa jaula.
Wale watu wa jaula wale. Wale wanauza madawa pale, wana madawa ya asili, wana kila kitu.
Sawa, sasa futari yenyewe iko wapi?
Futari si hiyo hiyo iliyokuwepo, tutagawana gawana mwezi wa kuchuma huu.
Taga futari imepikwa kwa mpango.
Unakataa wewe kwako hapa sasa.
Sikatai. Mwenye nyumba umemwambia.
Mwenye nyumba ambiwe nini? Futari hiyo hiyo iliyokuwepo inatutosha.
Unamkosea mkwe, unamkosea mkwe.
Si mkosei wewe ndo unataka kuweka roho mbaya. Huu mwezi sio wa kuweka roho mbaya. Kidogo kidogo unafuturu na wenzio.
Sikatai, sikatai, lakini kwa taarifa,
Taarifa gani? Futari si ipo hiyo hiyo, tunakunywa wote kama ni uji tu.
sawa.
Kwani wewe hapa kwako baba tumealikwa tu. Mashehe zangu. Nyie Sharifu.
Jamani, mbona nakuwa sielewi?
Utaelewa tu mwanangu, utaelewa.
Ni kitu gani hichi ambacho amekifanya mzee? Au kuna mtu yeyote labda amepewa taarifa na ameshindwa kuniambia kwamba kuna wageni tutakuwa nao leo jioni?
Hapana, mimi mwenyewe sina taarifa. Ninachokiona tu kwamba kajaribu kukusanya wauni wenzie, kawavisha kanzu, kawaambia twendeni tukale futari.
Lakini taarifa ni kitu kizuri. Mimi sikatai kwamba kufuturisha watu hapa. Lakini kila kitu kinaenda kwenye mipango.
Ni kweli.
Sio bwana, mzee wangu wewe una marafiki zako, mke wangu na wewe pia una marafiki zako. Mzee wangu pia ndo kama marafiki zake ndo wale.
Ndio wale gengi yake.
Ya, ingekuwa bora zaidi angetoa tu taarifa. Mimi kwenye kutoa budget kwangu ningetoa budget, jambo lingine likaendelea, au la hasha hakutoa taarifa. Angekuja mapema basi. Lakini sasa huu muda wa kufuturu kweli unakuja na watu, hujui hali iko vipi. Ndo nini sasa jamani?
Yaani kiukweli mimi mume wangu sijui taarifa yoyote. Na hamna mtu yote aliyomwambia kama kuna wageni. Yaani mwenyewe ananichanganya kiukweli.
Mimi wanangu labda niwapeni pole sana. Kwa sababu baba yenu mnamjua. Yaani baba yenu anafanya mambo yote haya kwa sababu tu kuna kitu kakitegesha hapa, anataka ugomvi. Anataka pale kwamba anyimwe futari afanye fujo. Mimi namjua. Sasa huu tumwepuke. Huo mtego wake aliotegesha sisi tumwepuke. Baba, si umetoa bajeti ya futari kwa sisi wote na yeye mwenyewe akiwepo.
Yeah. Ndio.
Kuna jambo ambalo tulifanya. Lakini ungwana tu. Mimi sioni kwa watu wamekufa kwa sababu ya kutofuturu. Ukifuturu hata maji na tende inatosha.
Kweli.
Ile share yetu tulioiandaa kwa ajili yetu sisi pamoja ikiwepo yeye mwenyewe. Mimi naomba sisi tuitoe tu wape wageni wake. Kuficha hii fedhea.
Sawa.
Kwa sababu hii aibu anataka kuficha wewe.
Basi sawa, mimi nadhani na aibu pia na mimi nisingependa kuipata hiyo. Tutafanya hivyo.
Sharifu nao.
Sharifu anaogopa ogopa huyo.
Sharifu usiogope bwana, muda mwafaka.
Muda wenyewe huu mantalugonga.
Fanya hivyo babangu.
Kweli.
Sisi hata maji na tende inshallah tutakula daku baadaye. Wala kuna haja gani fikiri?
Kweli.
Mwacheni.
Haina shida.
Mwacheni wala msema shaka, niende na shughuli zenu.
Basi sawa.
Wala msikae
Anaita huyo.
Jamani, mbona kimya? Hii ni futari au ni daku? Ndani huko.
Naita anataka chakula.
Mke wangu, hebu kapakwe pakwe basi chap chap tu. Tumalize hiyo.
Sisi tukawatengee sasa. Twende.
Hili ni daku au ni futari wazee?
Naleta shehe.
Sasa situchangamke jamani. Nyumba imepata ugeni wa Sharifu.
Mufti. Haya, gawa kwa watu wako.
Naam Sheikh. Naam Sheikh. Naam Sheikh. Naam Sheikh.
Karibuni jamani.
Karibuni jamani. Karibuni jamani, karibuni.
Leta vikombe, leta vikombe.
Leta.
Jamani, jisikieni mko nyumbani, leta vikombe.
Sahani yangu iko wapi?
Katika hizo hapo nini shehe?
Sawa sawa, bado mie.
Kwani sisi tuko ngapi huko ndani?
Ndani tupo wanne.
Basi ndio hizo ambazo riziki zetu tumezitoa leo kwa hapa.
Unasema?
Yaani sisi tuko wanne. Chakula kilipikwa cha watu wanne. Wape vikombe. Ndicho hicho ambacho tumewapa wao. Sisi tunafuturu dua. Hapa sisi tunapata swabu.
Wageni
Wacha tuwae. Kuleni, kuleni, kuleni. Be free.
Chai bado humo.
Chai bado.
Chai bado.
Kwani chupa ulizitoa?
Ume umetoa chupa bila na nini chochote sasa hajawekwe.
Chai bila chochote. Kawekeni chai basi.
Chukua chupa.
Chukua chupa baba.
Chukua.
Wewe unajua unanichanganya.
Sio kama nakuchanganya, wewe ndio unataka wewe umejichanganya mwenyewe.
Yaani unachokifanya unanichanganya. Yaani kuna vitu unafanya unanichanganya mbele ya wageni. Yaani kama hujapenda kuita watu wa jaula kuja kufuturu hapa.
Tungetoa vitu vyetu sisi.
Sasa kwa nini unanichanganya?
Tena uji bado hujasema.
Tufuturuni jamani, tufuturuni.
Uji malizie.
Anza kufuturu, anza kufuturu, anza kufuturu.
Kuleni kwanza, uji unakuja, chai inakuja pia.
Kuleni uje utakuja. Sawa.
Huyu ndiye katoa chupa mapema, huyu vitu havijachemka.
Sasa sikia, hebu lete sahani moja tupunguze punguze hizi chapati.
Hapana, hapana, waache wageni wale.
Ha?
Waache wageni.
Hapana bana.
Baba, baba.
Huyu mtoto mdogo, eh?
Subiri kwanza.
Na?
Baba, hebu acha kwanza.
Mwache. Tumesema ni Sharifu.
Mzazi, yani hapo ndo unakopata swawabu, sawa?
Jua mbele naona giza.
Ndio maana nagiza eh? Sasa hiyo nyimbo ya Matonya hiyo. Mbele naona giza, kifikiria dunia hii. Wewe sita sifa.
Saumu zetu, saumu zetu, saumu zetu, saumu zetu.
Naam, Sheikh Ramadhan Daudi Chaku Master. Mzee wa Idalo, vipi? Mimi nimepanda. Kidogo hali ya hewa leo alhamdulillah bwana. Kumepoa poa. Bwana we, tuwanyime nini ndugu yangu?
Na maongezi naye huyu.
Bwana we. Rafiki yangu huyo. Haya sawa basi. Sheikh, vipi mbona tunaingiliana kuna maongezi ndugu yangu?
Bora kuna maongezi kwengine haramu. Kuingiliana kwengine ni haramu kabisa. Bora hapo hapo kuna maongezi. Sasa saizi naamka yapata sio saa 4 hii. Kumbe daku usiku mlikula peke yenu.
Sasa sisi tumekosaje kula daku ndugu yangu?
Ha?
Tumekula.
Kwa nini hamkuniamsha?
Au ni mfumo ambao mimi nimejaribu kuuratibu na nimesema msimu amshe.
Ha? Kwa sababu gani?
Safi, una swali lako zuri sana. Unakumbuka jana wakati wa iftari?
Ha?
Wewe ulikuja na wageni.
Ndio.
Umekuja na wageni pasipo kutoa taarifa kwa mwenye nyumba kwamba hili aongeze vipimo kwamba wewe una wageni wako. Sijui umeokota wapi ndugu zako. Sawa? Wewe ndugu zako katika imani. Maana ndio unavyozungumza na ndugu zako katika imani. Ukaja ukawaleta hapa. Lakini kwenye share hiyo hawakuwepo kwenye share futari hapa. Sisi Waislamu wenzako ndio tumetoa share zetu tumo hapa. Unajua jana sisi tumefuturu nini?
Mmefuturu nini?
Tende na uji tu.
Sawa, lakini mimi ninavyojua mwezi huu mwezi wa kuchuma, unavyomkuta barabarani hata futari yako gawana naye, sio lazima mpaka mtengeneze manyama, mabiriani, manini ndio muone kwamba mna futari nyingi.
Ndio. Sasa wewe ungemchukua mtu mmoja alafu ukaja kwa daftari yako wewe. Umechukua zaidi ya watu wawili. Unafikiri kwa daftari kina nani sasa?
Aha. Basi mimi leo sifungi, sijala daku, ngoja nkale kwanza.
Baba, utu uzima huo uliokuwa nao alafu usifunge kwa sababu gani?
Sijala daku.
Kuna watu hawali hata daku na wanafunga. Wewe vipi ndugu yangu?
Wewe mbona kama unaniandama hivi?
Na kwa ndamo unaangalia nini juu?
Naangalia kama kuna matone matone ya mvua nilete.
Muda bado. Hii kwa ni utawala wangu utafunga. Mimi ndio na control sasa hivi.
Okay.
Bwana Kamugisha yuko kwenye mkono wangu.
Okay. Okay.
Unafunga baba.
Wewe ndio unamfundisha roho mbaya yule mtoto wako.
Sio kumfisha roho mbaya. Wewe ndio una roho mbaya au una tabia mbaya.
Sijala daku sifungi.
Unafunga pamoja ujala daku lako. Alikwambia mtu asipokula daku hapo asifunge nani?
Showman. Showman.
Wewe utakuwa lini? Na wewe sasa hivi ngadu kwa ngadu. Unapokanyaga mguu mimi ndio ninapoweka. Mpaka nikuelewe.
Saumu zetu, saumu zetu, saumu zetu, saumu zetu.
Shehe vipi?
Safi.
Mbona kuna bakuli hapo? Unaumwa?
Kupumzika tu, jua kali.
Sasa wewe umejikusanya kusanya na joto lote ili hapa umejikaba kwenye koo kulikoni?
Hakuna shida.
Hakuna shida gani utajiua ili joto? Hey! Asi mabarafu haya. Wewe mbona mtu mzima unashindwa kukaza wewe? Wewe usije kama unanyonya haya.
Hayo nimeweka hapo kwa ajili ya kupoza koo kwa nje. Yaani nalichuachua kwa sababu hali ya kwenye koo limekauka kama rango.
Hey, Mungu wangu.
Yeka hata mate anachemka huko.
Bwana hebu jikaze. Wewe umeendaje kununua haya? Na humu ndani hapo umeenda kununua wapi?
Au mwenyewe mjeka mmeweka machupa ya maji tu, hamna barafu ya kama barafu. Hebu lete bwana, usije oya.
Yaani hii hata nikimuonesha damu.
Bwana acha ujinga bwana.
Hebu acha ujinga hapa.
Hebu gema barafu yangu bwana.
Yaani wewe mabarafu unakaje hapa unaingiza kwa ajili gani?
Sasa haya, kwani mimi hapo nimefungulia?
Sasa uone kama unalegeza legeza maji maji tunaingia hapo.
Vinaingilia wapi wakati kinachofungulia ni kitu ambacho unaingiza mdomoni? Ni hebu lete mabarafu. Oya, oya nitakupiga ujue.
Uweke. Hapana. Wewe nipige lakini mabarafu uweke.
Hayo ndio mwanzo. Sasa hapa nimekuta umekaa hapa. Haya kitoboka vimaji maji kiruka. Unatema wewe.
Haviwezi kuruka, ndio maana nimeweka na kitambara kwa juu. Mabarafu, wewe angalia mabarafu yangu bwana.
Oya, oya, hebu tulia.
Kwani wewe mabarafu wanakuachia nini haya?
Hebu jikaze kidogo.
Wewe ndio ujikaze unachukua kiko. Haya mabarafu ndio tutoka.
Ah.
Haya basi, na wewe usiyashike.
Oya. Sawa.
Haya tukae hivi.
Tukae hivi mpaka saa 12 ndio futuru.
Sawa haya.
Sawa.
Saumu zetu, saumu zetu, saumu zetu, saumu zetu.